ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، tunakutana leo kwa uwezo wake Mola Allahu Azza wa Jalla katika mfululizo wa durus ambazo tunaendelea nazo hapa katika Masjid Al-Azhar baina al-Isha'ain, baina salati al-Maghrib wa salati al-Isha, kila siku ya Jumamosi. Leo ikiwa ni siku ya kwanza baada ya likizo ndefu tuliyokuwa nayo, walillahi alhamd, ambayo ilikuwa ni likizo ya mwezi wa Ramadhan pamoja na mwezi wa Shawwal. Na si kwamba ilikuwa ni likizo mwezi wa Ramadhani kulikuwa hakuna darasa. Mnakumbuka kwamba walillahi alhamd darasa zilikuwa zinaendelea katika mwezi wa Ramadhani vile vile, lakini chini ya maudhu tofauti ambayo ilikuwa ni mlango au katika fani ya tafsir al-Qur'an al-Karim. Na haya maudhu tunaoendelea nayo hapa kila siku ya Jumamosi ni maudhu ya sunna. Tunasoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapo kabla hatujaenda katika likizo, ilikuwa tumesimama katika sehemu ya katikati ya hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambayo ilikuwa ni al-hadith al-Qudusi. Maneno hayo Mtume wetu alayhi salatu wasalam ameyatoa kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kutumia matamshi yake yeye Mtume alayhi salatu wasalam, ndio inaitwa al-hadith al-Qudusi. Na sehemu ambayo tulisimama katika sehemu hiyo kabla ya kwenda likizo ya mwezi wa Ramadhani au kabla hatujafunga darasa katika mwezi wa Shaaban, ilikuwa ni kauli yake Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake aliposema Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Enyi waja wangu, hakika yenu nyinyi mnafanya makosa na mnafanya madhambi wakati wa usiku na wakati wa mchana. Mnafanya makosa kila wakati, bil-laili wan-nahar, hizo ni 24 hours mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu anafanya makosa na anafanya madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza maneno haya kwa kusema wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi ndiye ninayesamehe madhambi yote. Kwa hivyo fastaghfiruni, nitakeni msamaha kutoka kwangu, aghfir lakum, nitakuwa ni mwenye kuwasamehe. Tukazungumza masala ya istighfar kwa kirefu na maana yake na yale mafundisho yanayotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na inayotoka katika Qur'an ambayo yanafungamana na mambo ya istighfar. Vile vile tukaelezea sharti za istighfar na adab za istighfar, na tukaingia vile vile katika kuelezea kwa kirefu masala ya dhunub, kwamba hizi dhunub au haya madhambi yamegawanyika katika sehemu mbalimbali.
Na miongoni mwa hivyo vigawanyiko ni kwamba madhambi yanagawanyika katika al-kabair na katika as-saghair. Haya maneno yote tuliyozungumza katika mwezi wa Shaaban kabla hatujaenda katika likizo, mimi nayataja sasa hivi katika njia ya kuwakumbusha pale tuliposimama, ili tuunganishe maneno hayo yaliyopita na maneno ambayo tutayazungumza leo. Baada ya ibara hii au jumla hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayotoka kwa Mola wake, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Yale tuliyozungumza kuhusu istighfar mpaka hapa yanatosha. Kule mbele katika kitabu hichi ambacho tunakitumia sasa hivi, kitabu cha An-Nawawi na hadithi zake ndani yake 40, iko hadithi nyingine mbeleni itakuja inayo vile vile inayohusiana na mambo ya istighfar na mambo ya msamaha. Tukifika huko tutaweza kufafanua maneno haya kwa undani zaidi kuliko vile tulivyozungumza katika darasa iliyopita. Kwa hivyo tunakwenda mbele katika darasa ya leo, tunafungua maudhui mapya ambayo ni sehemu inayokuja baada ya maneno ya istighfar. Tukirudi katika hadithi al-Qudusi anayoisimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kusema wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum, kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ibadi, Mola wetu mtukufu anatulingania sisi waja wake, anasema ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni, au lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu dhurri fatadhurruni. Hii ndio sehemu inayokuja baada ya haya maneno ambayo tumeyasoma ya istighfar. Tunasoma tena mara nyingine ya pili mpaka yakae katika fahamu zetu. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Maneno haya yameshikana na maneno yanayofuata vile vile, ambayo ni sehemu zingine mbili zinakuja. Sehemu nyingine inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Kwa hivyo hapa tuna maneno matatu au sentensi tatu ambazo zote zinaangukia katika maana moja. Ndio maana tutayatafsiri maneno haya yote kwa pamoja. Kuanzia neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu dhurri fatadhurruni, mpaka katika neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ma naqasa dhalika min mulki shay'an. Haya maneno matatu. Nini maana ya maneno haya? Tunakwenda katika kitabu cha mwanachuoni mkubwa, jina lake mashuhuri anaitwa Ibn Rajab Al-Hanbali, ambaye ni mmoja katika wale waliosherehesha hadithi hii ndani ya kitabu kinachoitwa Al-Jami'u Al-Ulumi wal-Hikam. Jami'u Al-Ulumi wal-Hikam. Anasema huyu mwanachuoni katika kutafsiri ile sentensi ya kwanza, anasema yani anna al-ibada la yaqdiruna An yusilu ila Allah naf'an wala darra. Maana ya sentensi ya kwanza anasema Ibn Rajab, yani maana yake anna al-ibad, kwamba waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wanadamu sote na majini, la yaqdiruna, hawawezi, an yusilu ila Allah, kumfikishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naf'an, manufaa ya aina yoyote, nakira, wala darran, wala madhara ya aina yoyote. Nakira fi siyaq an-nafi katika ilmu ya usul al-fiqh yufidu al-umum. Kwa hivyo hakuna manufaa ya aina yoyote wala madhara ya aina yoyote ambayo wanadamu au majini wanaweza kumfikishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno ili upate kuyafahamu kwa uwazi zaidi, inabidi urudi nyuma uangalie zile sehemu zilizopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza nini, ndipo uje uyaunganishe maneno yaliyopita na maneno haya ambayo tunayazungumza sasa hivi. Kawaida ya maisha ya mwanadamu, haya maneno tunayaleta chini katika mustawa wa fahamu za kibinadamu, halafu twende katika maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ghairi muqarana, bila ya muqarana. Katika maisha ya kibinadamu kuna mfalme au rais au kiongozi na kuna raia. Kwa hivyo kuna anayetawala na wale wanaotawaliwa. Sasa kimaadili ya mwanadamu, huyu mfalme au kiongozi au rais wa aina yoyote, popote atakapokuwa katika nchi yoyote atakayokuwa ndani yake, huwa anafanya bidii ili ahakikishe kwamba yuwafanya mambo ambayo itampelekea wale raia anaowasimamia wampende na wawe na yeye, na yuwafanya bidii aepukane na mambo ambayo itawafanya wale raia kumchukia mpaka ifike hadi ya kumgeukia. Hii ni katika maadili ya kifahamu za mwanadamu. Kwa hivyo utamwona huyo mfalme huyu wa kibinadamu wa kawaida anafanya juu chini awaridhishe watu kwa wale raia wake, afanya juu chini enda mbio ili wale raia anaowatawala au wale watu anaowasimamia yeye akiwa ni kiongozi, ahakikishe kwamba hakuna kitu anachokifanya kinachowadhuru, kwa sababu akifanya hivyo wale raia anaowasimamia wanaweza wakageuka wakaja wakamdhuru yeye. Na yuenda mbio vile vile ili ahakikishe kwamba amewapa manufaa, kwa sababu asipofanya hivyo vile vile anaweza kudhurika, na ili wale raia warudi wamfae yule mfalme. Na ndio kwa sababu mfalme katika watu anaowasimamia na watu anaowatawala ni jeshi, na jeshi la mfaa yule mfalme, ndilo linalomlinda, ndilo linalomwangalia, ndilo linalosimamia mambo yake ya kiutawala. Kwa hivyo lazima ahakikishe kwamba manufaa yanayotoka kwa raia yanafika kwake na madhara yanayotoka kwa raia hayamfikii, ili yeye aendelee kubakia katika hukumu na katika utawala. Sasa maadili haya ya kibinadamu na ya kikawaida hayako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili ya maneno haya ni ukirudi nyuma katika zile sentensi zilizopita ndani ya hadithi hii, zile ibara zilizopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wanadamu, kullukum arin, nyote nyinyi hamuna nguo, mko uchi, illa man kasautu, isipokuwa yule ambaye nimemvisha nguo. Kullukum ja'i', nyote nyinyi mna njaa, isipokuwa yule ambaye nimempa chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwamba yuwapa riziki waja wake, na Mwenyezi Mungu yuwapa mavazi waja wake, na kuwapa nguo na kuwastiri, Si kwa sababu ati yataka manufaa kutoka kwao, au kwa sababu pengine lao Mwenyezi Mungu angekuwa hafanyi hivyo wanadamu wanaweza wakamgeukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labda wakamdhuru. Ndio maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuambia maneno haya baada ya kutaja haya mambo ambayo anawafanyia waja wake, kwamba mimi nayefanya haya kutokana na rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, sio kwa sababu nyingine. Lakini ati mwanadamu kwa kuwa Mwenyezi Mungu labda ikiwa hakumpa riziki anaweza kumdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ta'ala Allah, na mambo kama hayo haiwezekani. Au mwanadamu kwa sababu Mwenyezi Mungu yuampa riziki na Mwenyezi Mungu yuamwangalia huyu mwanadamu aje amfaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna nyingine, vile vile hiyo ta'ala Allahu an dhalik wa taqaddas, ametakasika Mwenyezi Mungu na mambo kama hayo, hana haja. Ndio maana anasema lan tablughu dhurri fatadhurruni, enyi waja wangu hamwezi kufikia daraja ya kumdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yoyote, wala hamwezi kufika hadi ya kumfaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yoyote. Ndio anaendelea kusema Ibn Rajab rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Al-Jami'u au Jami'u al-Ulum wal-Hikam, anasema yani anna al-ibad la yaqdiruna an yusilu ila Allah naf'an wala darra, fa inna Allah, anaendelea kusema fa inna Allah, kwani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi nafsihi, katika nafsi yake na katika dhati yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ghaniyun, ni tajiri na ni mkwasi, hamid, ambaye ni mwingi wa kuhimidiwa. Anaendelea kusema, tunanukulu maneno yake, la hajata lahu, hana haja Mola huyo ambaye ni mkwasi, Mola huyo ambaye ni tajiri tena anayestahiki kuhimidiwa. La hajata lahu, hana haja bitaati alibad, na taa za waja wake. Wala yaudu naf'uha ilayhi, wala manufaa ya taa hizo hazimrudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tamam? La hajata lahu bitaati alibad, hana haja na taa za waja wake. Wala yaudu naf'uha ilayhi, wala manufaa ya taa hizo wanazozifanya waja wake hazimfikii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inma hum yantafi'una biha, bali wao wanadamu ndio wanaonufaika na hizo taa. Wala yadhurruhu ma'asihim, wala Mwenyezi Mungu vile vile Subhanahu wa Ta'ala hadhuriki na maasiya ya hawa wanadamu, kule kuasi kwa wanadamu na kule kwenda kinyume na yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hadhuriki na mambo hayo. Wa innama yatadarraruna biha, bali wanadamu wenyewe wao ndio wanaodhurika na hayo maasi. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja ya ibada zako, wala hana haja ya taa zako, wala hana haja ya mambo yako mema unayoyafanya. Na maasi mwanadamu anayoyafanya kamwe hayamfikii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hadhuriki nayo. Huu ndio msingi wa imani ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaujenga katika moyo wa mu'min kupitia na sentensi hizi ambazo tumezitaja. Haya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafafanua zaidi na kuyakokoteza au kuyasisitiza ndani ya Qur'ani tukufu katika aya mbalimbali, kukariri maana hii kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala la hajata lahu bi ta'ati al-ibad wala ya'udu naf'uha ilayhi Wa inma hum yantafi'una biha wala yadhurruhum ma'asihim wa inma yatadarraruna biha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakariri maana hii ndani ya Qur'ani tukufu. Qaida kwamba taa ukifanya ewe mwanadamu unaifanyia wewe mwenyewe nafsi yako na unajifanyia wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akuangalie mambo yako, akutengezee mambo yako katika ulimwengu huu, na ende akakuweke katika wale waliofaulu fi yaum alqiyama, fi yaum alhisab. Na mwanadamu anayefanya mambo ya shari na anayekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile hiyo haimfikii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala haimdhuru, bali anayafanya mambo hayo kuifanyia nafsi yake. Twende katika Qur'ani tukufu tuangalie baadhi ya aya ambazo zinajenga kaida hii katika nafsi ya mu'min. Kaida ya nini? Anna at-ta'at yaudu naf'uha ila al-insan wa anna al-ma'siyah la tadurru Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, mlango wa kwanza ni mlango wa al-amalu salih, mlango wa kufanya amal salih, kufanya mambo mema, kufanya mambo mazuri. Soma katika sura Fussilat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya sura Fussilat aya 46, man amila salihan falinafsihi wa man asaa, nani atamaliza? ايش؟ فعليها. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Katika Fussilat Mwenyezi Mungu akamaliza aya hii kwa kusema wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Aya nyingine iliyo na maana kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anaisisitiza ndani ya sura nyingine ambayo ni suratul Jathia. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Lakini kumaliza inakuwa ni tofauti. Anamaliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno mengine, anasema thumma ila rabbikum turja'un. Tamam. Aya ya tatu katika mlango wa al-amalu salih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surat Ar-Rum aya 44, man kafara fa alayhi kufruhu wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Angalia hizi kaida ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa ndani ya Qur'ani tukufu, kuwa ni mwongozo na kuwa ni mwelekeo. Wewe kama mu'min, kaida hizi uziweke ndani ya nafsi yako. Katika mlango al-amal as-salih, mlango wa kufanya mambo mema, Mwenyezi Mungu anakuambia wazi wazi. Aya ya kwanza suratu Fussilat, man amila salihan, yule anayefanya mambo mazuri, anayefanya wema. Wewe waswali, wafunga mwezi wa Ramadhan na siyam ya nafila sunan, na unatoa zaka, walillahi alhamd, tahuj wa ta'tamir wa ta'mal ta'at, na unasoma Qur'an, unawatii wazee wako wawili, unafanya wema kwa jirani, na unakuwa mtu mzuri katika muamala wako na katika akhlaq na katika mambo yako yote. Mambo haya unamfanyia nani? Unaifanyia wewe mwenyewe nafsi yako. Mwenyezi Mungu anakuambia man amila salihan falinafsi. Kinyume chake, fi muqabil, man asa, yule anayefanya mambo maovu kinyume na hayo, la yusalli wala yuzakki wala yasum wala yahuj wala ya'tamir wala yuti'u abawayhi, sayyi al-akhlaq, sayyi al-muamala, ghash, zalim, kadhab, sariq, Sakran, unafanyia nani mambo haya? Fa alaiha, vile vile unayafanyia mambo haya nafsi yako. Na ili mwanadamu atakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm alhisab, akenda akiona yale mambo ambayo yatakwenda kumshangaza siku ya kiyama, asije akadhani kwamba labda amedhulumiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakamilisha aya hii kwa kusema wama rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenyezi Mungu kamwe hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Yale uliyoyafanya ndio atakayokwenda kulipa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm alqiyama. Ndani ya sura Al-Jathiyah kadhalika yaqulu al-Maula azza wa jalla, aya hiyo hiyo ambayo tumeisoma, lakini al-khatima, khatimatul aya, yaqulu Allah azza wa jalla thumma ila rabbikum turja'un. Mema fanya, kama ni maovu fanya, lakini jua siku moja utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa kwa yule ambaye hajali mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajui maamrisho ni nini, wala hajui makatazo yako wapi, na wala akiambiwa pia hajali, yeye don't care. Yuenda na yuishi katika ulimwengu huu kama wanavyoishi bahaim, wanyama. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio maana anamaliza aya kwa kusema thumma ila rabbikum, thumma, kisha kwa Mola wenu, turja'un, mutarudi. Waja wote watarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lilmujazah walilhisab walil'ard. Aya ya tatu katika mlango wa al-amal salih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi surati Ar-Rum, man kafar, yule anayekufuru. Ukafiri huo amfanyia nani? Fa alayhi kufru, ukafiri wamrudia yeye mwenyewe. Sio ati kwamba kwa kuwa ni kafiri hana iman, la yu'minu billahi azza wa jalla, kwa hivyo Mwenyezi Mungu labda atadhurika kwa sababu kuna watu fulani bado hawajamwamini. Mwenyezi Mungu hana haja ya imani ya wanadamu. Ukafiri wa yule anayekufuru na yule anayekadhibisha na kukanusha wamrudia yeye mwenyewe yule anayekufuru. Man kafara fa alayhi kufru, wa man amila salihan, na yule anayefanya mambo mema, fali anfusihim yamhadun, hao wana kwa nafsi zao wanaziandaa na wanazitengezea pahali pazuri na matandiko mazuri, mihad, pahali pazuri na matandiko mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuandalia huko peponi wale wanaofanya mambo mazuri. Lakini mambo hayo wanayafanyia vile vile nafsi zao, wala hawamfanyii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mlango wa kwanza ambao ni mlango wa al-amalu salih. Twende katika mlango wa pili ndani ya Qur'ani tukufu, chini ya kaida ile ile ambayo tumeitaja mwanzo wa maneno haya, anna Allah azza wa jalla la hajata lahu bi ta'ati al-ibad wala ya'udu naf'uha ilayhi wa inma hum yantafi'una biha wala yadhurruhu ma'asihim wa inma hum yatadarraruna biha. Maneno Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala. Mlango wa pili ni mlango wa ihsan. Ndani ya Qur'ani tukufu ukifungua nenda katika suratu Al-Isra. Katika misahafu mwingine inaitwa suratu Bani Israil kwa sababu inawazungumzia Bani Israil. Safha ya kwanza ya sura hiyo aya 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in ahsantum ahsantum liish li anfusikum wa in asatum falaha. Kaida ile ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikariri katika mlango wa ihsan. In ahsantum, ingawa khitab inakwenda kwa Bani Israil, lakini al-ibra bil umum. Ikiwa mtafanya ihsan, ihsan hiyo mnaifanyia nafsi zenu, wala hamfanyii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ihsan. Wa in asatum, na mkenda kinyume na ihsan, mkifanya mambo yasiyokuwa na ihsan ndani yake, mambo ya kukeuka mipaka mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mambo maovu, falaha, Yani fa alaiha. Laha katika aya hii kwa maana ya alaiha. Katika lugha ya Kiarabu wakati mwingine inakuja lamul mushakala, hii lamu inaitwa lamul mushakala, inakuja kwa maana ya ala kama katika aya hii. Kwa hivyo mkifanyia ihsan, enyi wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mnazifanyia ihsan nafsi zenu. Wa in asatum, na mkifanya mambo maovu na mambo ambayo ni mabaya, falaha, vile vile mnazifanyia nafsi zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna ihsan inayomfikia, wala hakuna wema wote unaomfikia. Vile vile fil muqabil hakuna uovu wa aina yoyote unaomfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlango wa tatu ni mlango wa shukr, mlango wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mnavyojua na mnavyoona namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowaneemesha waja wake, ni'amahu adh-dhahira wal-batina, neema ambazo zingine ziko wazi wazi zinaonekana na neema zingine ambazo hazionekani. Neema ambazo lao mwanadamu atakaa chini aanze kuzihesabu hizo neema na aziangalie moja baada ya nyingine, hal yuhsiha? La, la yuhsiha. Lidhalika yaqulu Allah azza wa jalla fi al-Qur'an al-Karim, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamneemesha nazo waja wake, anawaneemesha nazo waja wake, ni'mat al-mal, ni'mat as-sihha, ni'matu al-afiya, ni'matu al-awlad, ni'matu al-azwaj, ni'matu al-ilm, ni'matu al-amn, ni'matu al-iman, wa huwa min akbar an-ni'am, ni'matu al-Quran, ni'matu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Zote hizi ni neema Allah azza wa jalla, la tuhaddu wala tuhsa. Mwenyezi Mungu anafaa kushukuriwa juu ya neema hizi. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kukariri hii kaida ambayo tunaizungumzia anasema katika sura An-Naml aya 40, wakati Mwenyezi Mungu anapotuelezea yale maneno aliyozungumza Suleiman alayhi salam baada ya kuona ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtunuku nayo, ufalme ambao ulikuwa hauna mfano wake katika ulimwengu huu, akaletewa kiti cha enzi cha Balqis, akakiona mbele ya macho yake, fi ghamdati ain, akifungua macho, akifunga na akifungua, kiti kiko pale. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala madha qala hadha min fadli rabbi. Wangapi wanasema maneno haya katika Uislamu? Wangapi wanaosema maneno haya anayosema Suleiman, maneno haya katika maisha yao, juu ya zile fadhila nyingi na neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa. Suleiman alayhi salam aliyasema maneno haya, hadha min fadli rabbi liyabluwani, ili anipe mtihani, aashkuru am akfur, nitamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au nitaikanusha neema yake na kumkufuru. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa hii kaida kupitia katika mlango wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa imekuja katika lisan ala lisani Suleiman. Qala Allah azza wa jalla, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Qaida hiyo kama ile ya mwanzo katika al-amal salih, ilikuja katika al-amal salih, ikaja tena katika mlango wa ihsan, sasa inakuja katika mlango wa shukr. Mwenyezi Mungu anasema wa man shakara, Na yule anayemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inma yashkuru li nafsihi, thawabu na malipo na manufaa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inarudi katika nafsi yake mwenyewe mwanadamu huyo. Waman kafar, ama yule anayekufuru, fa inna rabbi, Suleiman anasema hakika Mola wangu mlezi wangu, ghaniyun, ni mkwasi na ni tajiri, karim, tena ni mkarimu, hadhuriki na kufru ya yule anayekufuru, kama ambavyo hanufaiki na manufaa ya yule anayemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaida hii vile vile inaendelea ayuha alikhwa alkiram chini ya mlango wa shukr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuikariri kaida hii vile vile katika sura nyingine ambayo ni suratu Luqman. Suratu Luqman. Yaqulu Allahu azza wa jalla wa man yashkur, kule katika suratu An-Naml bi fi'l al-madhi, fi'lu shart imekuja bi sighati al-madhi wa jawabu shart jaa bi sighati al-mudari', wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi. Hapa katika suratu Luqman fi'lu shart jaa bi sighati al-mudari'. Luqman anasema katika suratu Luqman, yaqulu Allahu azza wa jalla katika safha ya pili takriban aya 12, wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara, kule katika Naml fa inna rabbi ghaniyyun karim. Hapa katika Luqman fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Yule anayemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana ile ile, basi shukrani yake inamrudia yeye mwenyewe huyo mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, kila mkiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anawaongezeni. Mwenyezi Mungu anawaongezeni katika baraka zake, anawaongezeni katika neema zake, na anawaongezeni katika thawabu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman kafar, na yule anayemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake maneno haya ni kwamba kinyume cha kushukuru ni kufuru. Mwanadamu asiyemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kafir. Huyo ni kafiri. Kafirun li ni'amillahi azza wa jalla. Ndio maana ukafiri, kuna ukafiri aina mbili. Kuna kufru an-ni'ma wa kuna kufru ya iman. Yule anayekufuru iman anakuwa ni kafir mulhid, ametoka katika iman, hayuko ndani ya iman. Hadha kafir mulhid kharij an ad-din wal milla. Ukafiri aina nyingine ni kufru neema, kukufurisha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine inakuja maana zote mbili zinakutanya pamoja, zinakusanyika pamoja wakati mmoja. Na wakati mwingine inakuja kufru neema peke yake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile ambayo wengi wenu mnajua. Mtume alayhi salatu wasalam alipowaambia kumwambia Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba wao wanawake ndio walio wengi katika moto wa Jahannam. Aisha radhiallahu anha wa an abiha wa an sahabati jami'an akamuuliza, ya Rasulullah, tumefanyaje sisi wanawake mpaka tumekuwa wengi katika moto wa Jahannam? Mtume alayhi salatu wasalam madha qala? Madha qala ya Ahmed? Tukthirna al-la'n, mnakithirisha laana. Haya, wanawake wanakithirisha laana, yani wanalaani kwa wingi.
Nenda zako mwana kulaniwa, uliyelaniwa, ya mal'un, namna hii. Wanawake maneno haya wanayapenda sana, tena wanaolaniwa mara nyingi ni watoto wao ndio wanaolaniwa, na wanasahau kwamba maneno haya yanaangukia katika mlango wa maombi, dua. Na dua hiyo ambayo mzazi anaiomba kumwombea dhidi ya mtoto wake, sio kumwombea mtoto wake. Ala, hii ni dua ala alwalad, sio dua lilwalad. Maneno haya hutokea wakati mwingine au mara nyingi malaika wakayapokea wakasema amin. Ndipo pale unapomwona mtoto wa kiume au wa kike, kila linalofanywa hakuna ambalo linalomfaa. Kila aina ya watu wanaletwa kuzungumza naye, kila aina ya adabu watu wanajaribu kumfikishia kijana huyo, lakini hawezi kunyoka wala hawezi kurudi katika njia ya sawa. Watu watafuta sababu, wataenda juu, wenda chini, wengine wasema labda anrogwa, wengine wasema labda huyu ana mapepo au mambo mengine kama haya, ana mapepo au labda hakurogwa. Ni kwa sababu ya maombi ya mzazi wake, yeye mwenyewe alimlani mtoto wake. Mtoto mwenyewe amefanya kuapizwa na mzazi. Ndio maana tukaona wakati mwingine haya mambo ambayo yanatokea leo katika maisha, haya mambo ya vijana leo nao yaona na watoto, baadhi ya hali kama hizi ambazo mnazoziona zinatokamana na wazazi kuwaapiza watoto wao. Hiyo ndio sababu yake. Lakini watu wengi hawajui. Wanakwenda huku, wanakwenda huku, anamtoa mtoto katika skuli ya day ampeleka boarding, labda atatengenea, kumbe kule boarding ndio aenda kuwa muovu zaidi. Amtoe huku, ampeleke huku, aende huku, aende huku. Mzazi yuko katika tabu kabisa. Kumbe yeye mwenyewe ndiye aliyesababisha kwa sababu ya laana. Al-amru thani ma huwa? Naam ya Sheikh. Sababu ya wanawake wengi kuwa motoni ma huwa? Sababu thani? Naam ya Sheikh. Kukanusha neema za ume zao. Tamko alilotumia Mtume alayhi salatu wasalam, tamko gani? Kalima gani Mtume alitumia? Madha qala? Ha? Naam, jambeni. Ha? Asemaje? Sikusikia. Nani asema? Aiywa Sheikh Salim, ahsant. Ahsant. Haya, ndugu yetu huyu Salim hapa ameisoma. Mtume alayhi salatu wasalam alisema yakfurna al-ashir. Wanawake, moja katika sababu ya pili itakayowafanya wanawake kuwa wengi katika moto wa Jahannam, iyadhan billah, wanawake wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na mambo kama hayo na moto wa Jahannam, ni kwa sababu wanawake hao wanakufurisha ashir. Nini ashir, Sheikh Salim? Ma maana al-ashir? Huwezi kueleza, lakini kukanusha yale mambo mazuri ambayo mume wake humfanyia. Kwa hivyo al-ashir bi maana ni neema. Ahsant. Ashir katika lugha hii imekuja kwa wazn au sigha ya fa'il, bimaana fa'il. Tamam? Wakati mwingine inakuja katika lugha ya Kiarabu wazn fa'il kwa maana ya fa'il, kama hii katika hadithi hii. Kwa hivyo ashir bimaana fa'il au mufa'il, والمراد بذلك معاشر. ومن هو المعاشر؟ فعيل يعني عشير، مراده معاشر، معناه كلمة معاشر. من المعاشر؟ الزوج. Kwa hivyo yakfurna al-ashir, wanakufurisha neema za waume zao. Kwa hivyo ashir ni mume na zile neema ambazo yule mume anazomfanyia mkewe, kama ilivyo katika kawaida ya hali na majumba mengi leo, yale mambo mema na mazuri ambayo mume anayafanya, mara nyingi yule mke huyakanusha. Mara nyingi yule mke huyakanusha, akasema kuwa hajaona jambo lolote la kheri ambalo mume wake amemfanyia. Sijaona kheri yoyote ambayo umemfanyia, na sijaona mtu mwovu kama wewe, sijaona kabisa. Na yeye amekuwa naye miaka kama 10 hivi, Au miaka 20, nayo amfanyia mambo ya khairi, amfanyia mambo mazuri. Kuna wakati mwingine mpaka yeye mume mwenyewe huwa anajinyima baadhi ya mambo ili mkewe apate yale mambo mazuri. Halafu anaambiwa maneno haya kwamba hajaona khairi yoyote kwa yule mume. Hii ni kufran ya neema. Inakuja wakati mwingine katika aya, katika mafhumu ya sheria ya Kiislamu. Turudi katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo amesema katika surat Luqman, waman yashkur fa inma yashkuru li nafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Na yule atakayekufuru basi jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghaniyun, ni mkwasi, tajiri, tajiri asiyehitajia, hamidun, tena ni mwingi wa yule anayehimidiwa. Twende katika mlango mwingine chini ya kaida hii ya ambayo tumesoma katika mwanzo wa darasa hii, anwani ya darasa hii, kwamba anna Allah azza wa jalla la hajata lahu bi ta'ati al-ibad wa anna manafi' hadhihi al-ibadat la ta'udu ila Allah azza wa jalla wa inma al-ibad hum alladhina yantafi'una biha, kama anna ma'asiyahum la tadurruhu Allah azza wa jalla wa inma hum alladhina yatadarraruna biha. Tunakwenda katika mlango mwingine chini ya maneno haya, mlango wa hidayah. Kwa hivyo tumetoka katika mlango wa al-amal salih, thumma bab madha, babu al-ihsan, halafu tukaangalia babu ash-shukr, mlango wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wale wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na wako wale wanaokufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukufuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunakuwa kwa aina gani? Kunakuwa imma bil fi'l wa imma bil qawl. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imma kwa matamshi ya maneno au kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashukuriwa bil qawli wal fi'li ma'an. Mwenyezi Mungu hashukuriwi kwa matamshi peke yake, kwamba mwanadamu akisema alhamdulillahi rabbil alamin, au mwanadamu akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashkuruka ya Rabb, huwa ametimiza ile shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado haijatimia. La yaktamilu shukr illa idha indamma ilayhi al-amal, mpaka kushukuriwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambatanishwe na vitendo. ما الدليل على هذا الكلام؟ الدليل على هذه العبارة قول الله عز وجل في القرآن الكريم: اعملوا آل داود ماذا؟ شكرا. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Kwa hivyo maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia watu wa Daud, wal ibratu bi umumi al-lafz la bi khususi sabab. Fanyeni enyi watu wa Daud amali ambazo zitawafanya nyinyi ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ashukru amal laysa alqawl faqat. Kwa hivyo shukru lazima kupatikaniwe na amal na vitendo. Huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa anta la tusalli. Huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa anta as. Huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa anta aaq liwalidayk. Huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe hufanyi baadhi au mengi katika yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamrisha. Huyafanyi. Na kwamba huyafanyi sio kwa sababu una udhuru wa kisheria, huna udhuru wote wa kisheria. Kama mali unayo lakini hutoi zaka. Kama uwezo unao lakini huendi hija. Hutaki tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, angalia Mwenyezi Mungu alipozungumza mambo ya haji, madha qala? Qala walillahi 'ala an-nas hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Halafu madha qala? Ha? Waman kafara. Waman kafara fi muqabil al-hajj.
Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo wa mali, amekupa uwezo wa nguvu, amekupa afya, amekupa uzima, mambo ambayo labda leo wanadamu wengi wanayatamani mambo kama haya. Kuna watu wangapi leo labda wangetamani kwenda hija, lakini wamelala katika vitanda vya wagonjwa, wako mahospitali mpaka mabili akawashinda, sasa hivi wako nyumbani wauguzwa au wajiuguza wao wenyewe. Atamani akitajiwa tu haji walia, alia kabisa machozi, kwa sababu hawezi hata kutembea. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekupa neema hiyo unaikanusha, ndio maana ukaingia katika mlango wa kufur. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Twende katika mlango mwingine, mlango wa hidayah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi surati al-Isra. Tarudi tena katika surati al-Isra, surat Bani Israil, aya 15. يقول الله عز وجل، عفوا ليس si aya 15, aya 40 na kitu, takriban 45 labda au 46, kule mwisho mwisho wa suratu al-Isra, safha kabla ya mwisho. يقول الله عز وجل: من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. Yule anayemuongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fahuwa almuhtadi, yeye ndiye ambaye yuko katika uongofu, yuko katika hidayah. Na yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa uongofu, basi yuko katika dhalal. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakamilisha aya hiyo kwamba makazi yake na malipo yake au masir pale anapokwenda ni Jahannam, ambayo atakapoingia, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoandalia wale ambao ni waovu. Hii ni milango ayuha alikhwa alkiram ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikariri ndani ya Qur'an ili kufafanua kaida hii ambayo inasema kwamba taa haimfai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote, na maasiya haimdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote. Man ihtada fa inma yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa inma yadhillu. Na aya zingine nyingi kama hizi ziko nyingi ayuha alikhwa, sio hizi ambazo tumezitaja peke yake. Ukizifuatilia fuatilia katika milango yake utaona katika kila mlango utaona kuna kaida ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka chini ya maana hii ambayo tumeitaja. Nenda kwa mfano katika mlango wa jihad, utaona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wanadamu na Waislamu wote wazi wazi kwamba lau wanadamu wote wakisema kwamba hawataki kwenda jihad, hiyo haimdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haitokuwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutosimama imara. Ma lakum idha qila lakum munfiru fi sabilillah ithaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u ad-dunya fi al-akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibukum 'adhaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'an. Msende katika jihad, wala msisimamishe kalimat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wala msisimamishe kalimat at-tauhid. Msifanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao watu wote waseme sisi hatufanyi kazi ya Mwenyezi Mungu, hatuna haja ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Madai pia wakae nyumbani, wale watu wanaosimamisha kalimatu la ilaha, kalimat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, waseme kazi hiyo hatutaki tena kuifanya. Hakuna jihad tena, kwisha. Hal yadhurru hadha Allah azza wa jalla? Ma yadhurru. ولهذا قال kwanza yu'adhibukum adhaban aliman, kwanza atakwenda kuadhibu adhabu kali. Thaniyan Yastabdil qauman ghayrakum, Mwenyezi Mungu atawaondoa la mbali, hana haja na nyinyi, ataleta watu wengine. Na wala tadhurruhu shay'a, hamutomdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitu chochote. Wala msidhani siku mtakapofikiria maneno hayo au siku mtakapopitisha maneno hayo katika mioyo yenu, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itasimama. Haisimami. Rayatu tauhid haitoanguka. Kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah la tasqut. Alhaq la yanqamish wala yutmas wala yatfa. Haitozama chini wala haitopotea, itaendelea vile vile kuinuka juu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kwa hikma yake ajua mambo hayo atayafanya vipi, bila kupitia kwa wanadamu wala majini. Hana haja, hadhuriki kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda katika mlango wa infaq alladhi yuqabiluhu al-bukhl, mlango wa kutoa ambao unakabiliana na mlango wa ubakhili. Al-insan imma bakhil wa imma munfiq, yunfiq fi sabilillahi azza wa jalla, la yakhaf min Allah lawmata la'im wala yakhaf wala yakhsha min al-faqr. ماذا يقول الله عز وجل في باب البخل؟ قال: ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah, Sura Muhammad aya mwisho kabisa. Ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Nyinyi mnaitwa mtoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minkum, baadhi yenu, man yabkhal, anayefanya ubakhili, pesa zake azionea uchungu kabisa, hataki kuzitoa, amezibania kabisa, akitoa anatoa shilingi katika pesa zote alizonazo. Tena akiulizwa atoa ile hadithi asema, lakini sisi tunaomba hata shilingi pia ukitoa, man yahmal mithqala dharratin khairan yara, shilingi pia ukitoa utaipata. Ndio utapata hesabu yake. Wewe ngapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa? Bakhil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa man yabkhal, na yule anayefanya ubakhili katika mambo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, fa inma yabkhalu, humfanyii ubakhili Mwenyezi Mungu, wala Mwenyezi Mungu hana haja ya mali yako, yeye ndiye aliyekupa. Ya ayuhan nas, Sura Fatir, ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ndio mafakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi ndio mnaohitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi ndio mlio na shida na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja na mambo yake. Ama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wallahu huwal ghaniyyul hamid, hana haja. Pesa unazozitoa, mali unayotoa, wamtolea nani? Unaitolea wewe mwenyewe nafsi yako. Wama tuqaddimu liman li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fi bab al-bukhl, yaqul waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Naam ya ikhwan, tukikamilisha maneno haya ambayo tumeanza leo katika anwani hii ya leo ambayo ni tafsiri ya kauli yake Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutoka kwa Mola wake, ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'an. Kukamilisha maneno haya ya alikhwa, na darasa leo inshallah tutajaribu tusirefushe sana kwa sababu ni siku ya kwanza, watu bado hawajapata ule uchangamfu wa kawaida. Tamam, sawa wala la Sheikh Jambe?
Asante. Kukamilisha maneno haya wal ikhwa, tunamaliza na maneno ya al-Allama Ibn Rajab al-Hanbali ndani ya kitabu chake Jami'ul Ulum wal Hikam. Anasema fi hadha al-kalam, ndani ya maneno haya. Sasa anatupa mukhtasar wa maneno haya ambayo yote tumeyazungumza. Hii ndio message ambayo tunaibeba katika darasa ya leo. Kwanza anasema fi hadha al-kalam dalil ala anna mulka Allah azza wa jal tamun au kamilun ala ayi wajhin kan. Ndani ya maneno haya muna dalili ya kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamil, ni ufalme kamilifu, ufalme uliokamilika, ala ayi wajhin kan, kwa njia yoyote ile ya ukamilifu itakayokuwa. La yazdadu bit-ta'at wala yanqusu bil ma'asi wala yu'athiru fihi ayu shay. Haya maneno ya Ibn Rajab, fanya bidii uyafahamu, na ikiwa waweza kuyahifadhi uyahifadhi. Maneno mazuri ndiyo yanayokupa al-maana al-am ya hizi ibara tatu ambazo tumezisoma ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunarudia, anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, fi hadha al-kalam dalil ala anna mulka Allah kamil ala ayi wajhin kan. Ndani ya maneno haya muna dalili ndani yake kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ufalme uliokamilika. La yazdadu bitta'at, ufalme ambao hauongezeki kwa sababu ya taa, ufalme ambao haupati nguvu kwa sababu kwamba kuna watu wanaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo ufalme wake unaongezeka nguvu. La, haongezeki nguvu ya aina yoyote, wala hauzidi kitu chochote ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa lau watu wote katika ulimwengu huu wangekuwa ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, wanadamu wote na majini wote, kuanzia mwanadamu wa kwanza mpaka mwanadamu wa mwisho, kuanzia jini wa kwanza mpaka jini wa mwisho, lau watu wote hawa wangekuwa ni mwanadamu mmoja ambaye moyo wake una takwa, hilo lisingeongeza lolote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yanqusu bil ma'asi, wala ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haupungui kupitia katika maasi, kwa sababu ya maasi ya watu wanaoyafanya, ati ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upungue. Ufalme wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla haupungui kwa maasi ya aina yote, ufalme wake uko pale pale. Wala yuathiru fihi ayu shay, hakuna kitu chochote ambacho kinaathiri ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni message ya kwanza. Message ya pili inayotokamana na maneno haya aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunanukulu maneno ya Ibn Rajab rahimahullah ta'ala ndani ya kitabu hicho cha Jami'u al-Ulumi wal Hikam. Anasema waqad dalla al-kalam, vile vile maneno haya yametoa dalili ala anna, ya kwamba at-taqwa wal-fujur, ala anna asla at-taqwa wal-fujur huwa al-qalb, kwamba asli ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asli ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kinyume na maamrisho ya Mola Azza wa Jalla, asli yake ni moyo. Kwa hivyo moyo ndio shina na asli ya mwanadamu kwamba awe ni taqi au mwanadamu awe ni fajir. Maneno haya tunayatoa Katika zile sentensi ibara za pili, ya pili na ya tatu. Ya pili inasema law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Ya pili law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum. Anasema Ibn Rajab, asli na shina ya mwanadamu kuwa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ni mwenye kukeuka maamrisho na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni asi au fajir au fasik au adu wa Mwenyezi Mungu, huwa qalbuhu, moyo. Kwa hivyo siri ya mambo yote yanayopita katika maisha ya mwanadamu, fayakunu hadha al-insan imma sa'idan fayas'ad 'inda Allah 'azza wa jalla au shaqiyan fayashqa 'inda Allah 'azza wa jalla, sirru dhalika kulli huwa alqalb, ni moyo ndio siri ya mambo yote. Walihadha asasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha al-ma'na wa qarrarahu fi sunnatihi. Mtume alayhi salatu wasalam amejenga asli hii katika hadithi na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Faqad jaa fi sahihain min hadith an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna al-halala bayyinun wa inna al-harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat wa fi riwayatin wa bainahuma umurun mushabbahat faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhat faqad waqa'a fi al-haram karra'i yar'a al-ghanama hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Moyo ndio siri na moyo ndio muharrik li jamii jawarih al-insan wa li jamii a'mali al-insan. Mazungumzo yatakayofungamana na masala ya moyo tutakuja kuyaeleza bimashiati Allah ta'ala rubama fi ad-darsi al-qadim. Lakini kabla ya hapo napenda kutangaza kwamba ikiwa mtaona kwamba ni munasib kwa sababu ya mnasaba wa masala ya haji ambayo sasa hivi yamekurubia, ndugu yetu hapa al-akh Muhammad ameletea karatasi ya ukumbusho kwamba tuwakumbushe kuwa tuna azma ya kufanya dars ya mambo ya haji, taalim ya fiqhu al-hajj wal umra, hususan darsa hii itawalenga wale waliopanga kwenda hija katika mwaka huu, walioazimia na waliotia nia ya kwenda hija katika mwaka huu bimashiati Allah ta'ala. Mwenyezi Mungu awasahilishie mambo yao na aijalie hija yao kuwa ni hajjan mabruran. Kwa hivyo ilikuwa tumepanga masala haya kwa sababu ya mnasaba wa mambo haya ya hija ambayo yanatukabili hivi sasa. Kwa hivyo huenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akitujalia tukawa na semina hiyo katika wiki hii itakayokuja. Nafikiri tarehe zake mtaelezewa na vile vile pahali kupitia katika mawasiliano ambayo wale ndugu zetu wanayatumia kwa njia zao ambazo wao wanazijua, na vile vile mtatangaziwa kupitia katika member ya msikiti huu Masjid al-Azhar, pahali na siku ambayo tutakuwa nayo semina hiyo bimashiati Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.